Wewe ukimleta si taratibu, baadaye anakwenda kuchinjwa, si ndio? Anakwenda kuliwa. Lengo sio ni kwamba wanachukuliwa, lengo ni kutizamwa wako salama.
Kila mmoja haonewi mtu hapa.
Tunawakandamiza
Kwa nitapiga simu wenyewe, watakuja hapa, watashughulika na hili swala ili likome. Kwa sababu haya mambo haya, mkurugenzi, umesikia mkurugenzi, haya mambo yako siku zote.
na nyinyi mwe kwenye safe side, umenielewa?
Siku ya sikukuu nilikuja kwenye operation mimi mwenyewe na huyu hapa, huyu alikuwepo. Kwenye magari mle wanadanganya tu, mbuzi 50, mbuzi 100, mbuzi 100, yani uongo tu. Na ndio maana mpaka unafikiria kwamba hawa na watu wa kilimo ni sawa nini? Na ndio maana huyu akataka kuja huku. Tumefahamiana? Utaona kama wote wahuni, maana yake tunasimamia kitu gani sasa? Huku karatasi iseme 19, mbuzi 500, tutakwenda kweli? Sasa hii nadhani tuache ili mjadala, tuwape watu wa vyombo vya sheria washughulike nao, watajua.
Naomba naomba
Tushamaliza hilo.
Silima, mimi nilikuwa naomba
Pale pale zilitoka namba tofauti tofauti, maafisa wangu na watu wa KM wapo, na mimi ndo nikatoa amri, hata meskuli nimesoma, lete tuhesabu hapa tuone wangapi.
ni sahihi.
Na kweli sasa nani ana makosa, serikali au kama wao hawajaeleweshwa sawa, sijui watu wa mifugo mkoje, lakini mimi kwa safe side yangu I'm right, na tunataka tukomeshe hivi vitu kwa sababu tunaishi kwa mazoea.
Ni sahihi, ni sahihi.
Serikali inawapenda wananchi na inawajali sana wananchi, na ndio maana tunataka mwende kutokana na utaratibu, haitaki kumuonea mtu. Na kama tungekuwa tunataka kumuonea mtu, KM jana wangemaliza kazi.
Ni sahihi. Kikosi maalum cha kuzuia magendo. Kwanza niseme wazi kwamba kilichofanyika, kilichofanywa na KMKM ni halali kwa mujibu wa sheria. Na nasema hivyo kwa sababu sio tu kwamba mimi ni KMKM, lakini pia mimi ni mwanasheria ambaye ni mzoefu katika masuala haya. Nini ambacho kifanyika na KMKM? Hizi KMKM, moja kati ya jukumu letu kuhakikisha kwamba hakufanyiki makosa aina yoyote upande wa baharini. Kwa utapokuta msafirishaji wa mizigo ama hata abiria, kwamba jambo la mwanzo tunataka tujiridhishe na document. Kwa hiyo na hapa maelezo yaliyo hapa yote hapa yanaonekana kwamba document zilikuwa hazipo. Kwa kama hakuna document, basi automatically hapo sisi KMKM tunapaswa tukamate. Na baada ya kukamata tuwasiliane na mamlaka husika kwa ajili ya sheria ichukue mkondo wake. Na ndio maana kwa wakati natokea tukio hilo, mtu wa mwanzo kupiga simu nilipiga simu mimi, na mimi nikatoa maelekezo nikashusha chini kwamba wasilieni na mamlaka kadha kadha kadha, hatua zichukue, sheria ichukue mkondo wake. Lakini cha pili ambacho kimejitokeza hapa kimethibitika kwamba kuna udanganyifu ambao umefanyika. Kama unasafirisha mnyama, umesema umepakia wanyama 59 wakati wako 100 na hilo tayari ni kosa. Kwa hiyo hayo mambo mawili, ukosefu wa document wakati uko baharini, KMKM ana mamlaka ya kukukamata. Lakini cha pili, kama kuna udanganyifu katika document, umesema wanyama waliokuwa nao mbuzi idadi kadhaa, lakini inaonekana katika uhalisia waliopakiwa ni wengi zaidi kuliko waliozungumza, huo ni udanganyifu. Kwa sisi kama KMKM tuna jukumu la kusimamia sheria za nchi, na wala hatutoyumba katika kusimamia sheria za nchi. Hatumwonei mtu wala hatumii nguvu. Na ndio maana kwamba baada ya tukio kukamilika, zimefuata taratibu, wamekuja zao mpaka hapa. Lakini ili kwamba kwa nini hatukuruhusu kwamba mwapakie tu mjini huku? Kama udanganyifu umeanza mwanzo, wakati uko mkoondoka umeweza kudanganya, tutaamini vipi sisi kwamba mzigo unakuja hapa? Kwa ili kuthibitisha kwamba mzigo unakuja hapa, ndio maana kwamba mzigo ushushwe na kwa mujibu wa sheria ni kwa harama zenu. Swala kwamba mmetumia harama, sheria yetu inazungumza hivyo kwamba harama za kushushwa za kitu gani na kwa ni zenu. Kwa kimsingi kilichofanyika ni kwa mujibu wa sheria, nasi kama KMKM tunaomba sheria ifuate mkondo wake. Haya mambo haya yakienda kimazoea mazoea yanakuwa ni matatizo, kwamba ili ionekane kwamba na watu wapate kujifunza, basi mimi nashauri kwamba kwa vile watu wa kilimo mpo, watu wa halmashauri mpo, tukaja tumeshirikiana pamoja, kwamba sheria ifuate mkondo wake. Kama wamefanya makosa, sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu ili haya masuala haya yasiendelee, kwamba wanaingia wanyama wengi taratibu, wanashuka kiholela maeneo ambayo sio, na sio wanyama tu, mizigo mingi inaingia kinyume sio, lakini mtu ukimkamata analeta masuala mengine. Lakini pia nitoe wito jingine ambalo tushirikiane. Tunapata shida sana katika kazi zetu. Wakati ukamataji unakuwa hakuna document. Wakati ukamataji unakuwa hakuna document. Lakini ukishakukamata, ikishapita siku ya pili yake document zipo. Mimi nadhani sisi kama serikali tukae na sisi tuwe na kauli hii moja. Na inachoangaliwa sasa cha ajabu kwamba baada ya kushakukamata sasa Kwamba inaangaliwa tukio la siku ya tatu yake, kwamba leo imetoka dokumenti hii, basi ina maana hapa liko hapana kosa. Mimi nadhani na sisi kama serikali na kwa pamoja tuwe na litu moja kwamba tuangalie wakati wa tukio. Je, wakati wa tukio dokumenti ilikuwepo ama ilikuwa haipo? Mimi nadhani kwa upande wangu, kwa niaba ya kusema cha magendo, niwapongeze askari wa KMKM wa kituo chetu cha Bwefumu, wamefanya kazi nzuri, na hata kwetu wa KMKM Komodo Azana Samsingira ambaye yuko nje ya Zanzibar kwa jana amepokea taarifa hii na akasema kwamba anapongeza vijana wao kwa kazi ambayo waliofanya, kwa sababu wamesimamia sheria za nchi. Mimi kwa upande wangu ni hayo.
Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Mifugo kwa lengo la kuja kutekeleza kile kilichokuwepo. Sasa tunashukuru sana maafisa wa KMKM kwa kazi nzuri sana waliofanya, na vile vile tunashukuru sana Halmashauri ya Magharibi B kwamba kazi kubwa sana wameifanya, kwa sababu kazi hii ya usimamizi wa rasilimali ya mifugo si ya mtu mmoja, kwamba sisi tunawezekana tusiwaone, lakini wenzetu wameona na wametuletea sisi. Kwa hivyo kinachofuata ni utekelezaji. Agizo la Idara ya Maendeleo ya Mifugo kwamba mbuzi walioshuka ni 150, mbuzi waliokuwa na kibali halali ni 69. Kwa hiyo mbuzi 81 wanataifishwa kupelekwa katika shamba la serikali la Pangeni. Ingawa asubuhi ya leo kuna kibali kingine kimeletwa cha mbuzi 40 cha mhusika mwingine ambaye pia na yeye amesema kwamba ameongezea kwa sababu yeye bado hajawa tayari kushusha. Kwa hiyo jamani, napenda tena kutoa ukumbusho kwa wananchi, tusikwepe na tusikieuke, sheria inachukua mkondo wake. Tunatakiwa tukate vibali kabla ya kwenda kusafiri kuchukua mbuzi au wanyama wowote, na kibali kile kiambatane na mzigo popote ulipo mpaka kinafika Zanzibar. Hofu ya kuhofia kitaroa, fanya mpango mwingine wowote, tuma kopi, lakini uhakikishe kwamba njiani wakati wanyama wale wanakuja Zanzibar, kibali cha Zanzibar kiwepo, ndipo mwananchi utakuwa salama. Vinginevyo utakuja kuchukuliwa hatua wakati uko sahihi. Asante sana, yangu ni hayo.